A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea katika darsa ya 17 katika kitabu chetu cha Asiratu An-Nabawiyya Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi. Na badala ya kujua kwamba Halima alipokwenda kumchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika maneno ambayo aliyasema kabla ya kurejea tena kwake kwa mamake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alisema falam nazal na'rif, sisi bado tu tunajua minallahi ziada, yani kwamba wao walikuwa wakipata kheri nyingi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka ikapita miaka miwili ya Halima baada ya kumnyonyesha Mtume, ikapita miaka miwili akamwachisha tayari. Sasa akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam yashubu shababan, anakuwa tayari kijana ambao ujana ule aliokuwa akiwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam haufanani ujana ule na ujana wa vijana wengine pale, mpaka ikafikia tayari Mtume amekuwa ghilman, kijana ambaye ghulaman jafran, amekuwa kijana ambaye anaweza kula mwenyewe. Sasa tunaendelea katika kurejea kwake Halima, akarejea kwa mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa anataka kumuomba tena Mtume ili awe nayo kwa zile heri ambazo alizokuwa akizipata na baraka ambazo akimiminiwa ndani ya nyumba yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukafika wakati wa kurejea mtoto yatima ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mama yake, ikawa imetimia miaka miwili ya kunyonyeshwa kwake na tayari ameshaachishwa kunyonyeshwa. Lakini sasa Halima akawa moyo wake umefungamana na moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana tayari anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa zile baraka ambazo alizokuwa akizipata katika nyumba yake. Kwa hivyo sasa Halima akawa anafanyia pupa kwenda kwa mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amruhusu arudi naye katika diar Bani Saad kule alipotoka. Sasa Halima alipofika kwa mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lau tarakti bunayya indi hatta yaghluta, ungemwacha mwanao kwangu mimi mpaka akomae, fa inni akhsha alaihi waba Maka, haka mimi nahofia asije akapata maradhi akadhurika kutokana na sehemu ya Maka na watu wake. Wa akhadhat Halima takraran, Halima akaendelea kufanya ombi hili kwa kurejea rejea akiombea nini. Kwa hiyo mpaka akawa anamdumisha sana mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mwisho mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamruhusu na akamkubalia arudi naye katika diar Bani Saad. Na Halima akarudi naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika diar Bani Saad, lakini bado zikawa zinaendelea kheri zinamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Halima na babake na mume wake Halima na mwana wao ambaye ni kakake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kunyonyeshwa, zikawa zinawafuata zile kheri kwa kuwepo kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haya tutakuja kuyajua baadaye kipindi kijacho kwamba kilitokea nini baada ya hapo, lakini kuna tukio kubwa ambalo limetokea baada ya hapo ambalo tukio linaitwa hadithatu shaq sadr, tukio la kupasuliwa kwa Mtume kifua chake. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.